Majina yangu ninaitwa Mchungaji Zakaria Ngala. Nimeokoka, ninampenda huyu Yesu. Niko na miaka zaidi ya 30 na ndani ya wokovu. Nimemjua huyu Yesu na toka nimjue sijajuta kwa nini niliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale aliyonitendea na yale ambayo anaendelea kunitendea, hakika sijui nimwambie nini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kulileta neno la Bwana, nataka nilete neno la utangulizi. Na hili neno labda utahisi kukwazika. Naomba unisamehe kabla sijanena. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Mungu awabariki sana. Kuona kanisa lina wazee kama hawa, hebu wapigieni makofi. Unajua kuchimba mpaka mzee aokoke ni hali ngumu. Nimefanya kazi na wazee na sijui kama wanafanana na mimi leo. Niliwaacha wakiwa kule Misri, na kama kuna ambao Mungu aliwagusa wakaokoka, basi namuinua Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya kazi hapa Mombasa zaidi ya miaka 15 nikifanya kazi ya moto power, Kenya Power. Huku nakujua, nimekuzunguka nikiweka magogo, nimechimba, nimepanda juu ya manguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa kuna mtoto mmoja hapa, dereva wetu, ambaye ananijua vizuri sana, lakini alikuwa akipenda kucheza zile nyimbo za Kigiriama. Yuko wapi yule mtoto? Amesema kuna mtoto wake mzee Baru. Oh, huyu yule msichana. Simama. Simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mwambie babako nimemuona Ngala akihubiri neno la Mungu, kumbe ametoka katika ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee aliokoka bado. Mwambie na Ngala kule mlikuwa mkicheza nyote hizo nyimbo zako, ameokoka hata anahubiri neno la Mungu. Hapo Mgongeni tulikuwa tukitisha sana kunywa. Ndio maana Bishop amesema usiende kwa ushuhuda. Wacha niachie hapo, maana ni ushuhuda mrefu, lakini unafungua watu. Huu ushuhuda unatakikana kwa crusade kama zile utaziweka kule Gogoraru. Niite nije nikushuhudie. Ili watu wafunguliwe, watu wapone. Kama nimefanya kazi na babake, alikuwa dereva wangu. Nikiwa nami pale nilikuwa nimepanda panda, yeye babake ndiye alikuwa akinipeleka kadogo, nikawa niko na uzito mahali pale. Nikimwambia twende huku ananipeleka, mwambia twende huku ananipeleka. Lakini pale mwokovu ni mmoja mmoja. Maana kama ni wevi nilifanya sana kuibia watu, lete shilingi 50,000 nikuwekee moto sahihi uone, kumbe ni ukora. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyeniokoa kunitoa katika hiyo kampuni. Kwanza Mungu nakushukuru, hata kama nilikuwa na pesa, lakini sasa napata pesa zaidi ya hizo, pesa za halali kwa jasho langu. Wakati ule nilikuwa naibia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema aliyeniokoa. Sema amen. Nimesema nataka nilete neno la utangulizi, lakini unisamehe kama litakukwaza. Yana anakubali kuitwa mjinga. Kama anakubali kuitwa mjinga, inua mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea hivyo kwa sababu najua manake mimi tayari najikubali kuitwa mjinga. Kuna Atanisomea Biblia. Haleluya. Kuna mtu anaweza kunisomea Biblia? Nisomee kitabu cha Isaya 35 kuanzia mstari wa 8, mistari miwili mitatu hapo, alafu niwaambie habari kwa nini nakuuliza ni nani unakubali kuitwa mjinga. Alafu tuingie katika neno la Mungu. Isaya 35 mstari wa 8. Sikiza vizuri sana ili ukajikubali, maana sijauliza hivyo kwa ujinga wangu, lakini nimeuliza nikienda katika neno la Bwana. Sema amen. Isaya
35.
35:8. Na hapo patakuwa na njia, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu yake,
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
bali itakuwa kwa ajili ya watu hawa wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea kamwe.
wasafirio, wajapokuwa wajinga hawajapotea.
Piga Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Tunazungumziwa habari za njia, na si njia ile unayojua leo. Maana ninajua ulipotoka kwako nyumbani ulifuata njia ya kuja hapa kanisani, lakini njia inayozungumziwa ni njia ya kuenda mahali palipo patakatifu. Na inasemekana ya kwamba watakaopitia hiyo njia ni wale wajapoitwa wajinga, hao ndio watakaopitia hiyo njia. Inasemekana ya kwamba mtu mwerevu, mtu ambaye hataki kuitwa mjinga, mtu ambaye hataki hajashika, hajakuwa safi, mtu ambaye yeye anaona ya kwamba akiitwa mjinga amepuziwa, hiyo njia hata ikanyaga. Lakini ni kwa ajili ya wale wajapoitwa wajinga. Wokovu ni ujinga. Ukiwa mjinga utaendelea kuishi ndani ya wokovu. Ukiwa mwerevu kama simba na dubu, basi hutaingia katika ufalme wa mbinguni. Na mwerevu, simba na dubu wanafananishwa na wanadamu, ni wale ambao leo hawajamkubali Kristo, wale ambao wanaenda katika njia zao, wale ambao wanakaa katika maisha ya kidunia, wale ambao wanafanya dhambi, wale ambao wanatenda mambo yasiyompendeza Bwana. Hao ndio werevu, na hiyo njia hawataipitia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe wetu ananena nasi kwamba Bwana ananena habari za ahadi kwa watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanena habari za ahadi ambazo Bwana alizileta kwa watu wake. Hizi ni habari ambazo Mungu amenisukuma niweze kuja kuzileta katika kanisa la Lango la Uzima. Na ni habari za unabii. Nimeleta tu neno la unabii fupi sana, ambalo hilo neno nina imani ya kwamba unapotoka mahali hapa hautabaki jinsi ulivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno tu la unabii. Mungu amenisukuma ya kwamba peleka huo unabii kwa hilo kanisa la Lango la Uzima, ili kupitia huo unabii watu wapate kufunguliwa, watu wapate kuona ile ahadi niliyoahidi ya kwamba nitawafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka niongee habari za ahadi ya Bwana aliyopata kutuahidi. Yaani anasema ya kwamba ninataka nilete neno la unabii kwa watu wa Mungu, kwa sababu Bwana mwenyewe amenituma nilete hilo neno. Na hizi ahadi za Bwana, kisha tutaangalia sababu gani, nitaangalia mambo gani yanayoweza ama yanayofunga hizi ahadi za Bwana kupatikana kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unipe masikio yako vizuri, na si masikio haya. Lete yale masikio ya ndani kabisa, ili hili neno lisikupite. Najua ni neno la Biblia na lina uwezekano ya kwamba umelisikia leo, na uwezekano ya kwamba ulilisikia jana, na uwezekano ya kwamba ulimaliza mwaka bado hujalisikia, leo ndio unaenda kulisikia. Basi nataka nikwambie kwamba neno la Bwana kila wakati linapokuja kwa watu wa Mungu lina maana yake. Haleluya. Nitaangalia vitabu viwili tu, na zaidi nataka nianze na kitabu cha Isaya. Isaya 54 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 4. Naomba tusomee vizuri ili tupate kuhubiriana hapa. Baada ya hapo tuangalie kile kitabu cha pili, tufanye maombi na Bwana atubariki. Isaya
54:2.
yes.
Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Anasema kwamba panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia maskani yako,
Usiwakataze,
usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako,
ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi
vikaze vigingi vya hema yako.
hema yako.
Endelea.
Kwa maana ataenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
Kwa maana ataenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
na wazao wako watamiliki mataifa,
na wazao wako watamiliki mataifa,
wataifanya miji iliyokuwa
wataifanya miji iliyokuwa ukiwa
ukiwa kukaliwa na watu.
ikiwa kaliwa na watu.
Usiogope, maana
Usiogope, maana hutataharika
hutataharika, wala usifadhaike,
wala hutafadhaika, maana hutaaibishwa, kwa
maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
kuwa umesahau aibu ya ujana wako, pia kwa mashtumu ya ujana wako hutayakumbuka.
pia mashutumu ya ujane hutayakumbuka tena.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nimeleta habari njema kwa watu wa kanisa la Lango la Uzima, neno la unabii lililotoka na nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema habari za kupanua mahema yetu, ananena habari za kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananena habari za kubarikiwa. Ninajua kila mmoja mahali hapa yuko na mambo anayofanya katika nyumba yake. Una mambo anayotengeneza katika nyumba yake, na lengo ya hayo mambo ni kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale unayoyafanya ni mazuri kwa maisha yako, na ni mambo ambayo unahitaji yakaweze kukuinua kiwango chengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unaona ya kwamba umeanzisha hiyo mipango yako, lakini unaona kuvunjika moyo kwa sababu kuna vikwazo ambazo vimesimama juu yako kwa ajili ya kukutatiza kuendelea na ile unachotaka kiweze kuwa sababu ya wewe kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakwambia ya kwamba usiangalie hayo yanayokutatiza, usiangalie hayo ambayo yanafanya hata unaona ya kwamba hauwezi kuendelea. Mungu anasema ya kwamba hayo hautayakumbuka. Usikumbuke habari zinazoendelea katika ndani ya maisha yako, kwa sababu Bwana anasema nasi ya kwamba tukapanue. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba tukapanue kile unachokifanya, kifanye na moyo wako, kifanye ukijua ya kwamba kumbe Bwana anasema ya kwamba hiki kitu ninachokifanya ndicho kitakachokuwa sababu ya mimi nikaweze kumuona Mungu. Hivyo anasema na wewe ya kwamba panua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanadamu tumekuwa na ile ya kusema ya kwamba ninafanya tu nikijaribu. Mungu anasema usijaribu, anasema kile unachokifanya Bwana anakuhimiza ya kwamba ukapanue, maana hakitasalia jinsi kilivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautasalia jinsi ulivyo mpendwa, hautasalia jinsi ulivyo, maana Bwana mwenyewe amesema ya kwamba yuko tayari kukuongezea, yuko tayari kukusaulisha yale yanayokutatiza kwa ajili ya kile unachokifanya, ili Bwana anasema ya kwamba ukapanue, hautasalia jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, uko mahali hapa unatatizika na akili yako, unasema ya kwamba nimeanzisha hii biashara, hii biashara inaonekana ikiwa ni ndogo ya namna gani, hii ndiyo inayonibeba, hii ndiyo inayosababisha ya kwamba hata sioni ya kwamba ninaendelea. Lakini Bwana anasema ya kwamba hiyo biashara yako, hilo duka lako, nenda ukaongeze, maana halitasalia jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako Mungu anasema ya kwamba ataiongezea kile alichoweka ndani yako, kile anachofanya ndani yako. Bwana anasema ya kwamba hicho hicho hicho, Bwana Yesu asifiwe, hicho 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 ndicho Mungu anasema ya kwamba ataenda kukiongeza maradufu. Hivyo kama wewe ni mhuduma, unajua ya kwamba Mungu anaenda kukuweka wewe kiwango kingine ambacho hicho watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasahau habari za ujana wako, utasahau aibu ile ambayo umeshuhudia na macho. Anasema usiogope wala usifadhaike. Mpendwa uliye mahali hapa, kuna Mungu mbinguni ambaye atasababisha ya kwamba ile unachokipitia, kuna mtu anatamani, kuna mtu anahitaji, kuna mtu anatamani ya kwamba akapate kuona mambo yakiendelea, lakini kuna vile vikwazo ambavyo vinamfanya mpaka anaona ya kwamba hakuna Mungu. Mungu anasema ya kwamba usiyakumbuke hayo, maana yeye yuko tayari kuinua biashara yako, yeye yuko tayari kuinua shamba lako, yeye yuko tayari kuinua kazi yako. Ni wewe ukapanue. Unajua nyinyi watu wengine wanapenda kufanya vitu vidogo vidogo. Niwaambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mchungaji alikuja, bishop alikuja kanisani kwangu siku moja. By the way, sinafanya kazi ya Mungu pale Kaloleni Panga Yambo. Akaja pale na akasema ya kwamba ninaona kanisa kubwa sana, ninaona watu wakijenga kanisa la Bwana kubwa sana. Hilo neno likaniingia, nikasema huyu mchungaji ananifundisha ya kwamba nisiwe nikitamani vitu vidogo vidogo, nisiwe nikitamani vitu hafifu, bali nitamani vitu vizito vizito, vitu vyenye nguvu, vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema nitalijenga kanisa linaloingia watu zaidi ya 5,000, linaloingia watu zaidi ya 7,000. Nitalisimamisha kanisa. Bwana nipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipima, nikalipima kanisa la Bwana. Haleluya.
Nilipokuja mahali hapa, kakanisa kalikuwa kamefikia hapa. Unafikiri tulihubiri hapa mchungaji? Hapa tu kakanisa kakawa hapa. Lakini Bwana ameinua kanisa, amelijenga. Nasema ya kwamba viti vikapatikane, panua viti, maana watu wako hapa wanahitaji kuingia kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kutabiri ya kwamba viti vitapatikana. Viti vitapatikana, maana watu watakuja hapa. Siku nikifika tena mahali hapa, Mungu wa mbinguni akituwezesha, watu watakuwa wamefika hata kule ukutani, wanataka kupita, maana Mungu amemwambia Bishop panua. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa uliye mahali hapa, panua mambo yako, nenda ukaongeze eka. Kama ulikuwa unalima eka moja, nenda ukaongeze eka nyingine, maana Bwana anasema ya kwamba hautasalia jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanadamu naye anakamata akishika ya kwamba mimi ni mtu wa vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtu wa kimoja kimoja. Hapana, Mungu anasema nawe ya kwamba yeye yuko tayari kusahulisha mambo yale uliyokuwa nayo wakati ukiwa mdogo, wakati wa ujana wako, anakuinua kiwango chengine, kwa sababu amenena mwenyewe ya kwamba tukapanue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, panua. Kama kuna kitu kinachokutatiza. Katika Biblia kuna mtu mmoja ambaye alitamani ya kwamba akapanue huduma, akatake kupanua mambo yake, lakini kwa sababu kulikuwa na kizuizi, kizuizi cha magonjwa. Sema amen. Unajua magonjwa yanaweza kuwa kizuizi cha mema yako. Mapepo yanaweza kuwa kizuizi cha mema yako, maana ukipata hata kuna wengine pia mara zingine wanasahau kwamba kuna Mungu anayeweza kuondoa mapepo. Kuna Mungu anayeweza kumfanya huyo mume wako aokoke. Kuna Mungu anayeweza kumfanya huyo mtoto wako aokoke. Lakini wengine wana ile kusimama na kusema ya kwamba wache hata kama nimeokoka, lakini hivi hivi nitaenda kuviangalia, alafu ndio nirudi huko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nitaenda kuviangalia. Yaani anaamini ya kwamba kuna mwanadamu ambaye anaweza kumuondolea, ambaye anaweza kumtoa, ambaye anaweza kusababisha mtoto wake aokoke. Nataka nikwambie leo ya kwamba hivyo ni vizuizi ambavyo vinaweza kufunga mema ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie mtu mmoja katika Biblia ambaye yeye alikuwa na kizuizi cha kumfanya ambacho kinamsababisha asiweze kumuona Bwana, ambacho kinasababisha asiweze kurukaruka, ambacho kilikuwa kinasababisha asijue huduma yake ni nini. Lakini siku moja akamkutana na Bwana na kizuizi kile kikaweza kumuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo ukutane na Bwana. Nataka leo uonane na Mungu wako. Nataka leo umuone Mungu akitenda mambo ndani ya maisha yako kama vile mtu huyu alivyotendewa. Kile kizuizi kinachofunga mema ya Bwana ambayo Mungu amekupangia, Mungu akaondoe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, Mungu alituahidi mambo mazuri. Mungu alituahidi mambo mema. Mungu si Mungu wa ufukara. Mungu si Mungu wa mambo madogo madogo. Haleluya. Lakini hayo mambo makubwa yaje kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu. Sitoke hapo ukaanza kwenda kutafuta, nataka niwe na mambo makubwa makubwa. Utaitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Mungu, mwambie Bwana, ninahitaji ya kwamba nikapate biashara yangu ikapate kuongezeka. Muombe Mungu, mwambie ya kwamba ninahitaji shamba langu nikaweze kununua shamba la pili. Muombe Mungu, mwambie ya kwamba ninahitaji watoto wangu wasome vizuri. Si uanze kwenda kutafuta mambo yako. Useme amen. Utaitwa mchawi na Mungu atakuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wacha hao wachawi wawe sababu ya wewe wakuone wewe ya kwamba umesimama, na kwa sababu umesimama Mungu amepanua mipaka yako vizuri, amekujalizia, wakikujaribu wafe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vyako ni vya kiungu, vyako vinatoka kwa Mungu, haujaenda kwa unajua hizo nguvu za mwanadamu zitaisha, na siku zikiisha wewe utakatwakatwa mapanga. Kule kwetu wanakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wameenda kutafuta vitu ambavyo mpaka vinywe damu za watu, kwa sababu wameenda kutafuta vitu ambavyo ni lazima wafanye mtoto wake awe zuzu. Yaani anafanya vitu ambavyo lakini vikiisha ile nguvu ya pepo huisha. Na inapoisha basi wewe utaonekana kwamba wewe ni mchawi, utakatwa mapanga. Wacha Bwana mwenyewe atende akupatie ya hilali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nataka nikwambie leo ya kwamba kile kizuizi kilicho ndani yako. Nataka tuangalie Biblia hapa, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 3, tutasoma mstari wa kwanza, utaendelea kidogo ndugu mpaka mstari wa 10. Tuone kizuizi cha mtu mmoja ambaye alikuwa anatamani ya kwamba akaweze kumuona Bwana, anatamani ya kwamba akaweze kuona vitu vikifanyika ndani ya maisha yake, lakini kwa sababu ya ule uvamizi, kwa sababu ya kile kizuizi akawa amefungika. Lakini siku moja akamuona Mungu na Mungu akamtendea mema. Tusome Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ngapi?
3
3:1.
kuanzia 1.
Nitasoma.
Yeah.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Simama wewe. Akamshika mkono.
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakajaa.
Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Petro anena katika tao la Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakajawa na mshangao. Hiyo G A huo unaitamka alafu ongeze kale ka N U A. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye alikuwa anatamani kwamba Mungu akaweze kumpatia mema, lakini tunaona ya kwamba yale mema ambayo Bwana alikuwa ameahidi kwa yule mtu huyu yakawa yako na kizuizi. Vizuizi vinaweza kuwa vizuizi za magonjwa. Wakati unapotamani kufanya vitu ili ukapate kuendelea mbele, lakini shetani anainua vitu ambavyo si za kawaida, ili vikaweze kukurudisha nyuma katika kupokea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu ambaye tumemsoma mahali hapa, maandiko yamesema ya kwamba yeye alikuwa amezaliwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Yaani alikuwa amezaliwa akiwa hawezi, miguu yake imevunjika. Najua kila mmoja anajua kiwete jinsi alivyo. Miguu haina nguvu, miguu inaonekana kana kwamba iko legelege. Lakini mtu huyu tunaambiwa ya kwamba alikuwa amezaliwa hivyo toka tumboni mwa mamaye. Na mtu huyu alikuwa akichukuliwa na watu kuenda kuwekwa katika mlango mzuri wa lango la uzima. Sebebeni. Haleluya. Akawa amewekwa pale mlangoni, na kusudi la kuwekwa mahali pale si kwamba alikuwa ni asikie neno linalonenwa ndani ya hilo kanisa, si kwamba alikuwa hayuko pale. Malengo yake yalikuwa ni kulisikia neno linalonenwa ndani ya kanisa, lakini alikuwa na makusudi. Wanadamu, watu wake walikuwa na makusudi ya kumuweka mahali pale kama kitega uchumi. Sema amen. Maana mtu huyu tumeambiwa ya kwamba alikuwa akiangalia watu wakiingia, waingiao na kutoka. Yeye kazi yake ni kuomba sadaka. Bwana asifiwe sana. Yaani ili akaweze kujimudu kimaisha, kazi yake yeye alikuwa ni kuomba sadaka. Aingiaye ndani ya hilo hekalu humupatia chochote alichotamani kumupa. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja akakutana na mtu, siku moja Petro na Yohana wakawa wako katika safari yao, lakini ikafika wakati wa kuingia katika ndani ya hekalu ili wapate kushukuru Mungu. Basi wakafikia katika hiyo kanisa ya inayoitwa Mzuri, ili wapate kuingia, wapate kumuomba Mungu wao. Kiwete kwa sababu yeye amewekwa pale mlangoni, kazi yake ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake ni kuomba sadaka kwa wale wanaoingia. Alipomuona Petro na Yohana, aliwaangalia vizuri sana. Sema amen. Maana watumishi wa Mungu nao hawapendi kutembea hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nikauka nikufai, lakini mwisho wake hupigwa pasi kakang'ara vizuri. Sema amen. Alikweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni, kule kwetu nimezoea kuchanganya lugha. Haleluya. Watumishi wa Mungu mara nyingi ukiwaona huwa wako very smart. Mwangalia bishop wako unafikiri yukoje? Sasa mimi na bishop wenu tushikane tuingie hapa hekaluni. Pale kuna mtu anatuangalia vizuri sana. Anajua kabisa hawa watu wanaoingia mahali hapa kulingana na hayo mavazi yake, hapa sitakosa kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile wanavyokuja hapa sitakosa kitu. Hapa ninaona kuna kitu ambacho nitaenda kukipokea, kitu kizuri sana, kitu ambacho hakika siku ya leo Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anajua kabisa hii ni siku ya kuvuna, maana kama nilizoea kwenda nyumbani na shilingi 3, leo nitaenda na 1000, kwa sababu hawa watu wanaoingia hapa si watu wa kawaida. Sema amen. Lakini unaweza kuwaona wachungaji na watumishi wa Mungu wanang'ara, lakini mifukoni hawana kitu. Hata hivyo ukinipiga uniua bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutengenezwa na nyinyi wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia akasema, huko ugenini vaa hii, lete nipige pasi. Najua nami huwa ni mwalimu wa wamama pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikwe Yesu. Haleluya. Anakang'arisha vizuri, alafu ukimwambia basi nipe chochote niweke kwa mfuko. Hayo mambo hayo mimi sitaki hayo. Hayo mambo ya kuniitisha pesa ili uking'ara umeng'ara, nenda. Kwa hivyo Petro na Yohana wakawa wanaingia katika hiyo hekalu ili wakapate kumuomba Mungu. Angalia huyu kiwete aliyezaliwa kutoka tumbo la mamake akiwa yuko mahali pale anaomba sadaka. Alipomuona Petro na Yohana aliona ya kwamba hapa ni lazima nitapata kitu. Lakini Petro Akamwambia tuangalie vizuri sana, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tuchukutupacho basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Masikini wa mtu wa watu anaona ya kwamba hapa nitapokea donge nono, hapa nitapata pesa, hapa nitapata fedha. Lakini watumishi wa Bwana wanasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kumuona mtumishi wako ameng'ara, lakini mfukoni hakuna kitu, lakini alicho nacho kina muhimu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamshika mkono akamuinua, akasema ya kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareti simama na uende. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu mtu akatiwa nguvu, huyu mtu vifundo vya miguu yake vikatiika nguvu, akafuatana na Petro na Yohana, akaingia katika ndani ya hekalu. Alipoingia mahali pale, watu wakamshangaa, watu wakaona ya kwamba huyu ni yule aliyekuwa akiomba sadaka, huyu ni yule ama ni mwingine, wanafanana ama ni yeye. Watu wakaanza kushangaa. Nasema leo ya kwamba kizuizi kinachofunga biashara yako, kizuizi kinachofunga maendeleo yako, Bwana ataenda kuwashangaza wanaokuroga, wanaosimama kwa ajili ya kukuonea wewe. Bwana ataenda kushangaa, hiyo biashara yako itaenda kupanuka leo. Nanena na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamshangaa kwa sababu Bwana alikuwa ametoa, amefungua kile kizuizi cha magonjwa, ametungua kile kizuizi cha mapepo yaliyokuwa yamemfanya mtu yule kukaa mahali pale kwa huo muda wote akiombaomba sadaka. Bwana ni Mungu wa matendo, atakutendea, anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwazia mema na anataka ukapanue. Panua kazi yako ile unayoifanya, unayoiona ya kwamba hii ni kazi ndogo tu. Unajua kuna mtu mahali hapa, Mungu ananizungumzia kwamba kuna mtu mahali hapa, kile kibanda anachofanyia kazi anaona ya kwamba amefika. Bwana anasema nenda ukakiongeze kwa urefu unaotaka, maana Bwana anataka kupanua mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunatamani tukaweze kupokea kazi. Umekuwa umesoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesoma vizuri, lakini shetani amepata kugandamiza nyota yako, amepata kugandamiza baraka zako. Bwana anasema ya kwamba ataenda kukusahulisha hizo tabu zote unazozipitia. Yeye anasema ya kwamba hautazikumbuka tena, maana yuko tayari kukuongezea na kukupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tutapatana hapa. Haleluya. Panua mipaka ya nyumba yako. Panua kazi yako. Panua. Kama kuna kitu kinachokutatiza, mapepo yanaweza kuwa sababu ya wewe kutoendelea. Maana wakati unapotaka kuendelea ndio yanajiinua, ili ukapeleke pesa zako hospitali, ili ukapeleke pesa zako kwa waganga. Lakini Bwana anasema ya kwamba akakutana na yule kiwete, pesa yake haijulikani ilikuwa ikienda wapi, utajiri wake haujulikani ulikuwa uko wapi. Kumbe ndani ya moyo wake yeye alikuwa anatamani siku moja apate kuingia katika ndani ya hekalu lake la Bwana ili akarukeruke kama vile wengine wanavyorukaruka. Nasema matamanio ya moyo wako Bwana amejibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatamani Mungu anasema, ananena nasi ya kwamba kila tamanio la mwanadamu analotamani kulifanya, hakuna kizuizi kitakachoenda kumzuia. Maana yeye kama aliponya yule kiwete, kama aliponya wengi waliokuwa na vizuizi za magonjwa na vizuizi za mapepo na kila vizuizi za majini na kila vizuizi za matovu madamu na kila uvamizi wa kila namna uliokuwa umekamata watu, na Bwana akawafungua. Wewe ni nani Bwana asikufungue? Haleluya, haleluya. Kazi umepata, pokea kazi ya Bwana. Pokea hiyo huduma leo, pokea hiyo huduma leo. Nasema pokea hiyo huduma leo. Panua nyumba yako, panua hema la nyumba yako, maana hiyo kazi ulionayo hakika Bwana anaenda kuiongezea maradufu, na watu watakushangaa. Wale wanaosimama na machawi yao kwa ajili ya kusema ya kwamba wacha tukasimamisha uchawi ili huyu mtu akigonjeka hana vile atakavyojenga, hana vile atakavyoendelea. Wamekurushia vitu visivyokuwa vya kawaida. Nasema na hayo machawi yao Bwana ataenda kutenda jambo, maana hao wataenda kukushangaa. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kusimama na kukuinua kiwango kingine, nao watakushangaa. Hata wachawi hushangaza, hushangaa. Wachawi pia hushangaa. Huyu mtu tulikuwa tunamtegeshea ili huyu mtu apate kurudi nyuma, yeye kila kukicha anaendelea. Watakushangaa. Nasikia mama hapa akisema ya kwamba, akitoa shuhuda anasema haviwi kule kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanamjia kwa ndoto wakimuonyesha vitu visivyokuwa vya kawaida. Mama, nataka nikwambie ya kwamba hayo mema Bwana ameyapanga kwa ajili ya maisha yako, ndiyo Bwana ataenda kuyatenda, na hao watakushangaa. Kiwete watu wakamshangaa, wakastajabika, huyu kweli ndiye huyu. Leo nasema ya kwamba nimelileta neno la unabii kwa maisha ya mtu mahali hapa, ili maisha yake yakapate kubadilika, ili maisha yake yasalie jinsi yalivyo. Ninanena na mtu mahali hapa ya kwamba maisha yako hayatasalia jinsi ilivyo, maana Bwana anaenda kuyabadilisha, na watu watakushangaa, hawataona ya kwamba wewe ndiwe, wataona ya kwamba wewe ni kweli, lakini hayo ndiyo Bwana anaenda kukutendea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiwete na magonjwa yake na mambo yake Bwana akamwondolea. Hata sisi nasi tamanio la moyo wetu, kile unachotamani Bwana akakitende, kile unachotamani Bwana akakifanye ndani ya maisha yetu. Kizuizi kinachofunga ile tamanio la moyo wako, Bwana yuko tayari kukuondolea. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tuongeze hema zetu, maana hatutabaki jinsi tulivyo. Kwa njia ya kiungu hatutabaki jinsi tulivyo. Haleluya, haleluya. Sisi ni wabarikiwa zaidi ya wabarikiwa. Kila uzao wa Ibrahimu aliyetoka katika tumbo la Ibrahimu ni mubarikiwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu, nataka niwe kama baba Ibrahimu. Nataka niwe kama baba Ibrahimu aliyekuwa na ng'ombe, aliyekuwa na kondoo, aliyekuwa na mbuzi, aliyekuwa na mapunda, aliyekuwa na kuku wengi. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, nataka nianze na vitu vidogo vidogo, nipe kuku wengi. Nipe kuku wengi. Wakaanza kuletwa kuku. Wakaanza kuletwa kuku. Nikamwambia Mungu, nataka niuze hawa kuku ninunue kondoo. Kondoo unajua ni mnyama mwingine wa kudharauliwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akanambia, nikaanza kuwafuga kondoo. Siku moja njoo kwa babako uje ule kondoo, maana niko nao wengi. Haleluya. Nimewafuga. Nataka nifanane na Ibrahimu, maana alisema ya kwamba kila uzao wa Ibrahimu ni mbarikiwa. Sasa mimi nikiwa nitatembea sina hata, unajua sisi watumishi wa Mungu nasi tunashangaza.
Maana tukisimama madhabahuni tunaombea watu wabarikiwe, lakini sisi wenyewe hata nyumba hatuna. Kinifatafata ukija ukiangalia mahali ninalala utasema huyu ndiye mtumishi wa Mungu, hapa ndipo mtumishi wa Mungu analala. Nikamwambia Mungu, sitaki kuombea baraka mtu, mimi mwenyewe hujanibariki hata na kipande na kibanda cha nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza nataka unibariki na hivi vitu, maana nataka niwe kama Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaleta makondoo, leta makondoo. Juzi mtu mmoja akanambia kwamba nataka hizo kondoo mume ninunue. Nikamwambia utanunua na pesa ngapi ngapi, maana naziuza ghali. Ni ghali ya ngapi? Nikamwambia moja ni shilingi 8,000. Akanambia basi hiyo ni ghali. Mimi nimezoea kununua kondoo moja shilingi 15,000. Nikamwambia basi mimi nitakufanyia 12,000 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia mimi nitakufanyia 12,000 12, wasemaje? Si ulikuwa umesema 8? Nikamwambia umenierevusha. Kumbe kondoo wako ghali. Mimi sitaenda 15, nipe 12. Na kwa sababu alikuwa anataka, akawanunua kondoo wanne kwa 12,000 12. Sema amen. Kwa nini nisivae vizuri? Haleluya. Kondoo wanne kwa shilingi 12,000 12 ni elfu ngapi hizo? Basi kwa nini nisile vizuri? Hata kama hatunenepi kama bishop alivyonena, na hatunenepi maana tunawaombea kila kesho anaamuka na maombi yule. Haya, tutanenepa hivyo, tutakuwa wazito kweli. Unajua huu uzito nao pia angalia sana. Labda ukitangaza maombi mtu anasema ya kwamba mimi nimezoea kula alafu nikianza kuomba nikonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hata unaona ya kwamba mtu ananenepa, ameambiwa ambiwe siri ya watu kwa nini wana nini wananenepa. Wengine huwa hawafungi, ukifunga unakonda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kunenepa kwa sababu gani? Kwa sababu tunawakuombea washirika wetu ambao hao pia sisi nasi tuna imani ya kwamba wanatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watumishi wengi utawaona ni vyembamba vyembamba, wanaonaona ni wake zetu. Sema amen. Maana hao ndio wanaotupikia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mke wangu usiwe ukionja onja utanona zaidi, na sivyo utaambiwa huombei washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao wakipika mpaka kule waonje tena ajue akuletee. Unajua mama nawapatia pongezi. Hebu wazee wapigeni makofi wa mama, kwa sababu wanajua kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona wewe umeokoka vizuri na akiona ya kwamba wewe pepo anaweza kukuinukia tena. Uzuri wa mzee akiokoka ameokoka. Kwa mama kidogo ndo poleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huwa wanashaka na sisi kwamba vile ninavyomjua huyu, sijaamini wokovu wake, wacha nimbembeleze. Ndio maana atakupikia akaonje chumvi vizuri, aonje vizuri, ajue hii chumvi ni hiyo ya size ya bishop, nikimpelekea hatakuwa na shida. Ndiposa analeta chakula kwa meza, kisha baada ya kuita bishop, mama ametukumbusha hapa, amesema kwamba najisahau, maana ana vile anamuita kule. Bwana Yesu asifiwe. Amesema mchungaji leo, poleni nimejisahau, maana na vile anavyomuita kule. Hata sisi nasi tuna vile tunavyoitwa kule. Kinapowekwa chakula, badala ya bishop anakuja anamwambia Dali, come here please. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anatubembeleza kwa sababu baraka za Bwana ziendelee kuonekana.
Wakati nyumba itakapokuwa haina maelewano, nyumba haina Mungu ndani yake, wajua mkianza kuparuzana Mungu anajiweka kando. Hivyo basi baraka za Bwana yale aliyoahidi ya kwamba atawapatia hayatashuka, kwa sababu mama haujamuita mzee Dali. Kimwona muone tu wa kawaida yule. Wengine wanasahau hata kuita. Kama hutaniita na hilo jina langu zuri Zakaria, niite na hilo la babake Michael basi angalau nisikie moyo wapiga pasi. Wewe waniita lile. Bwana Yesu asifiwe. Shughulini wewe unaambiwa mzee yuko wapi, unamuota na ulini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikubembeleza, lakini wamama na wamama wokofu wanajua kubembeleza ili tuishi katika maisha ya uteule, ili zile baraka Bwana ametuahidi zionekane, ili kila vizuizi visiweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu, tukaendelee mbele. Pendwa, endelea mbele. Wewe unayetamani kusoma vizuri, mwambie Bwana, natamani kusoma niende zaidi ya zaidi, pale babangu alipofika nipite hapo, niende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uwe nyuma yangu na bidii ya kukufundisha, alafu wewe unataka uwe nyuma. Ndio maana unacheza kule shule, unarudi, ukienda kule unatamani kuchoma shule kwa sababu hautaki kusoma ukaenda zaidi ya mahali pale Bwana alipopapanga kwa ajili ya maisha yako. Viziwizi, roho ya kukataa. Bwana asifiwe sana. Ziko ndani ya vijana wetu. Ule Biblia linasema katika kitabu cha Methali 25, 23, 23 ya kwamba kuna ujinga umefungwa ndani ya mtoto, na huo ndio ujinga leo tunaushuhudia, kwa sababu watoto wengi baraka zao na mambo yao Bwana amepanga kuwafanikisha hayawezi kuwafikia kwa sababu ule ujinga hawataki utolewe ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna roho ya ujinga imefungwa ndani yao, lakini hawataki kuitolewe. Ndio maana watoto wetu leo ni wana hizo roho za ujinga, lakini si wale watu waliookoka. Vijana wetu wameokoka, roho za ujinga zimetoka ndani yao, haziko ndani yao katika jina la Yesu. Na kama bado uko na roho hiyo ya ujinga, kinachoweza kutoa ujinga ndani ya mtoto aliyeokoka ni fimbo. Maana ukimpiga kwa fimbo hatafanya nini? Hatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenu wamefunga baraka za Bwana, ahadi iliyoahidiwa na Bwana ishuke juu yao. Haiwezekani kwa sababu wengi wana roho ya kukataa, ujinga umekaa ndani yao. Lakini wacheni tufanane na huyu kiwete. Tamanio la moyo wako Bwana alifanikishe, maana amekuahidi. Tamanio la moyo wako Bwana alisimamishe, maana ametuahidi ya kwamba tukapanue mambo yetu. Panua akili yako ukasome vizuri. Unajua mimi huwa nashangaza vijana. Nilisoma na mzee wakati ule, alafu tulivyomaliza darasa letu la 8, tulikuwa tumaliza darasa la 7, lakini mwaka ule kukaja kivumbi cha kwamba mpaka darasa la 8. Tukakasirika, lakini tukamaliza hivyo hivyo. Alafu wazee wakasema ya kwamba nyinyi hata mmepita wa kusoma hamtaenda mbele. Chungeni mcheze kifudu, mcheze ngoma za Kigiriama, hapa hakuna kuenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaingilia katika Shangilo na Bishop. Tukaanza Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kucheza sana. Mimi nawafatafata, wajua havikuwa ndani ya moyo wangu, lakini naenda kusimama nikiviangalia. Nilipokuja Mombasa ndio nikacheza na Baru wabaya, ndio nikawa sasa ni Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moyo wangu ukawa na tamani, kuna cheti kinaitwa cheti cha form 4.
Siku moja mzee Bwaro akanitetea, maana nilikuwa nifutwe kibarua. Tukaulizwa kwamba kama uko na cheti cha form 4 uje uandikwe permanent hii kazi ya power. Kiko wapi? Na mimi sasa ni munazi na kucheza na barua baya. Nikamwambia Mungu mpaka nipokee cheti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafanyiwa mpango na mzee Baro, akanambia ya kwamba wacha nitakupeleka kwa huyo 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 aliyesema hivi, rafiki yangu sana. Mzee Baro alikuwa anapenda sana na wakubwa. Kanipeleka kwa huyo, akamwambia sasa wewe nitakuholdi, najua wewe ni fundi mzuri, umekuwa fundi proper. Kwa hiyo nitakuholdi hapa, wacha nitajifanya kwamba nitaweka kwa system. Katafute cheti chochote, alafu nitakuja kuandika na jina lako. Alafu nikaenda kuomba rafiki yangu, lakini kwa nini niombe? Nikamwambia Mungu, sasa kwa sababu hii ni bahati umeniregesha hapa, wacha nisome sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tamanio la masomo yangu likarudi ndani na Bwana akasimama, nikasoma. Nilisoma nikiwa Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa kidato cha kwanza, mtoto wangu yuko kidato cha pili. Bwana asifiwe sana. Tena alikuwa akija likizo, ninamwambia ya kwamba mimi na wewe tuangalie nani atapita mwenzake, alafu mimi ndio namlipia fee. Mtoto wangu akaniambia ya kwamba sasa si ukitaka nifeli nitafeli tu, si ukikosa kunilipia fee nitafukuzwa shule. Sasa nitapita vipi? Nikamwambia nitakulipia, lakini nataka twende sambamba tuone nani atapita mwenzake. Akiingia kidato cha tatu, mimi niko kidato cha pili. Akiingia cha nne, mimi niko kidato cha tatu. Akamaliza akapata kile alichopata. Akanambia haya dadi, bado wewe. Alafu akanitishia. Akanambia sasa dadi, ule mtihani vile nilivyoona na wewe na umvi zako hizo, sijui wewe baba ungetulia ukaendelea kumhubiri Yesu. Lakini mambo ya masomo vile nilivyoviona huo mtihani, tuone. Naambia usinitishe, nitasoma hata kama hutaki. Nitaendelea hivyo hivyo. Nikipata hii basi huyu Mungu naye atakuwa nitamwacha siku hiyo, nitarudia ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikang'ang'ana na masomo yangu. Nikaja nikafanya mtihani wangu, nikapata majibu yangu. Nikamwambia lete yako mama, maana niliyajua na nimemupita. Lete mama tuangalie. Ulifanyaje dadi ukapata hii alama? Naambia nilistruggle na masomo nikasoma. Vijana tusome, maana hiyo ndio ahadi Bwana ametupatia ya kwamba tunapoifanya kwa bidii basi hiyo itatupeleka mahali. Basi ndio nikasoma kweli sasa. Haleluya. Naambia hii kazi nimeipenda ya kuhubiri, na serikali inasema watu wa nini? Watu wasome. Nikasoma kweli certificate, nikasoma kweli, nikaingia kwa diploma, nikasoma kweli, nikaanza nikaenda kaigusia hiyo degree, la haiko mbali nitaishika. Soma wewe mtu wa Mungu, maana hiyo ni ahadi Bwana amekupatia ya kwamba ili akaongeze maarifa, ili akaongeze kazi ulio nayo, ili ukaongeze biashara ulio nayo, ni lazima upitie katika elimu. Mbona kataa kusoma? Ukienda shule unachoma shule ni yako. Hiyo mtoto wangu humwambia kabisa, choma huko ni yako. Ni kwa sababu ujinga umefungwa ndani ya mtoto. Lakini hata huyu mvulana huyu niliacha juzi kumchapa, maana niliona huyu nikiendelea kumchapa atakuja kunipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wenzake kule nyumbani wanajua, huwatandika ati wewe ni mtoto kwa baba na kwa mama, wewe ni mtoto, jikubali. Sema ya kwamba ati nimemea unahitaji kidevu, kasichana nako kametoa vititi, kanafikia mahali kakuanza kudharau mzazi. Hata nifanya nini sasa mimi nami nimemea matiti.
Unajua huyo hivyo atafanya, atazidi kujivunja kabisa ili aonekane. Vititi bado ni vidogo, lakini atajikutua hivi ili vionekane. Tandika huyo ili ujinga utoke ndani yake. Serikali gani inakwambia kwamba mtoto asichapwe, hutachapwa huko shule, ukifika kwangu na kuchapa? Ili ujinga utoke ndani yako. Hauwezi kutolewa na kitu kingine, ni fimbo, maana haitakuua. Na wewe usipige mtoto na mapanga we. Siku moja nikafundisha Wasomali pale Mariakani. Kanisa limejaa Wasomali. Wamama wa Kisomali wengine wako pale, nikaanza kuwafundisha. Kwa sababu nilipita, fundisho ni hilo hilo, kisha nikaenda huko kanisani kwenda kufundisha. Nikapitia nyumba ya kumbe mama yule atakuja pale kwa mafundisho. Nikapitia hapo naona Msomali anapiga mtoto na kisu. Ah! Hapigwi na kisu, anapigwa na fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni tukazuie mambo ya kiungu. Mungu ana mipango mizuri ni juu ya maisha yetu. Mungu anahitaji ukapanue hema yako, maana kuna vitu anaenda kuviachilia juu ya maisha yako visivyokuwa vya kawaida, mpaka wale watu waliokuona ya kwamba wewe ni hohela, wewe si mtu wa kufanikiwa, waone kufanikiwa kwako ili wapate kukushangaa. Haleluya. Naomba tukasimame kwa miguu yetu miwili. Pigia Yesu makofi mazuri kama umepata kubarikiwa. Haleluya. Basi naomba tusimame kwa miguu yetu miwili, tutaenda kuabudu, alafu kila mmoja atajiombea. Na labda kama unaona ya kwamba ndani yako uko na hitaji ambalo unataka likapate kuombewa, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaomba tu wakati tukiwa tunaomba utakuja hapa mbele niombe na wewe, alafu tufunge kipindi hiki kwa njia ya kupendeza. Naomba David ukaweze kutupatia wimbo wa kuabudu. Tumwabudu Mungu, tujiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana tu, nahitaji kuiona hiyo ahadi yako uliyotuahidi. Nahitaji kuona mema yako. Nahitaji ukaniondolee vizuizi. Vizuizi za magonjwa vikatoke ndani yangu. Vizuizi vinavyofunga baraka zangu ili nisiweze kuendelea. Hizo vizuizi Bwana ukaniondolee. Niondolee magonjwa, niondolee maradhi, niondolee maroho, kila uvamizi wa kipepo, kila uvamizi wa kimashetani ambao umesimama na kufunga baraka zangu. Nasema kuanzia leo ya kwamba Bwana ukaniondolee. Kama ulimponya yule kiwete, leo niponye maisha yangu. Leo ponya magonjwa niliyonayo. Kama uliponya yule kiwete, leo niondolee ukiwete ulio ndani yangu. Huduma yako Bwana ulionipa, naomba ukaweze kuiongeza. Jiachilie mbele za Bwana na uanze kunena na Mungu wako wakati tunapoabudu. Karibu.
Asante. Naomba tukuweze kufunga macho. Fungua moyo wako mpendwa mchana wa leo. Mungu amenena nasi ni juu ya ahadi zake. Ahadi zake anasema ni za milele. Hivyo basi mwambie nafsi zetu zisichoke kusubiri ahadi za Bwana. Kafunge macho yako, kafungue moyo wako mchana wa leo. Tuinue mikono yetu juu. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumaini Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu sifu Bwana, aliahidi atatenda, tumaini Bwana.
Yangu usichoke, uliahidi atatenda tena,
Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda.
atatenda.
Roho yangu, nafsi yangu, tumaini Bwana.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda.
Tumainie Bwana.
Kama mvua ishukavyo toka